Karibu katika sehemu ya 6, ikiwa ni season ya pili ya hii simulizi inayoitwa Nyumba ya Misukule. Msimulizi anaitwa ANKOJ, lakini katika sehemu iliyopita tuliweza kuishia pale ambapo Donald kila akipigiwa simu, simu yake ilikuwa haipatikani. Je, nini kilichompata? Basi karibu tuweze kuendelea na simulizi hii. Kumbuka unaweza kuwasiliana na Simulizi Mix kupitia nambari ya 0677 06 20 12. Mjumbe alijaribu tena kumpigia simu Donald. Hapo ndipo alipochoshwa kabisa na jibu alilolisikia. Safari hii simu ya Donald ilikuwa haipatikani kabisa. Mjumbe hakuwa na lingine la kufanya zaidi ya kuingia ndani kwake. Ile simu kwa Donald kipindi anazungumza ilikata kutokana na kuisha chaji, na kila alipojaribu kuiwasha haikudumu, ilizima. Donald hakuwa na namna nyingine zaidi ya kukodi pikipiki akiamini ya kwamba binti yake hataweza kumpata tena kutokana na kifo cha mzee Kambangwa. Pikipiki hiyo ilimchukua moja kwa moja hadi nyumbani alipopewa hifadhi na mjumbe. Akamlipa dereva pikipiki huyo pesa yake. Baada ya kufikishwa, dereva huyo hakuwa na la ziada, akaondoka. Donald alizipiga hatua kwa mwendo taratibu sana akiwa kwenye huzuni tele kuelekea katika nyumba ya mjumbe. Uso wake ulikuwa umelegea mno na kwa mbali machozi yalikuwa yakionekana kwenye macho yake mithili ya mtu aliyemenya kitunguu maji. Donald aliinamisha uso wake chini muda wote huku akizipiga hatua kuelekea kwenye hiyo nyumba. Alifanikiwa kuufikia mlango mkubwa wa nyumba hiyo kwa mjumbe, kisha akasimama. Ghafla alihisi kulia na bila kujizuia akakiachia kilio hicho huku akiwa ameegemea mlango huo. Mama mjumbe aliye ndani ya sebule hiyo alikisikia kilio hiko. Alishtuliwa na sauti hiyo ya kilio kutokea mlangoni. Akaacha kufanya kazi ile aliyokuwa anaifanya, akatega sikio kwa makini kusikiliza vizuri. Masikio yake ya mama mjumbe yalikubaliana na sauti hizo alizokuwa akisikia. Hakika kilikuwa ni kilio haswa. Mama mjumbe alianza kupiga hatua kuelekea mlango ilipokuwa ikitokea sauti hiyo. Akaufikia mlango kisha akaufungua. Donald aliita kwa mshangao baada ya kumwona Donald ndiye aliyekuwa akilia kilio kile alichokuwa akikisikia. Donald alijifuta machozi na kumtazama mama mjumbe kwa aibu. Una nini mwanangu? Mke wa mjumbe ambaye wengi wamezoea kumuita mama mjumbe alizungumza kumdadisi Donald huku akimshika begani. Acha tu mama. Kuna nini tena mwanangu? Hebu ingia basi ndani kwanza tuongee. Mama mjumbe akazungumza huku akimvutia Donald ndani. Wakaingia ndani wote wawili, wakaketi sebuleni hapo. Hebu ngoja kwanza nikamwite babako kwanza, alizungumza mama mjumbe huku akielekea chumbani ambapo muda si mrefu alirejea akifuatiwa na mjumbe mwenyewe. Vipi baba? Alihoji mjumbe huku akijikalisha kwenye kiti pembeni ya Donald. Mwanangu mjumbe, mwanangu, sitompata tena mwanangu. Ngoja kwanza usilie. Relax. Hebu vuta pumzi utulie Donald. Mjumbe alizungumza huku akimpiga-piga Donald kifuani. Donald alibidi atulize jazba zake kwa kilio. Haya, niambie sasa. Ni kipi kimemkuta Kambangwa? Nimefika nyumbani kwake. Nimekutana na maiti mbili. Moja inaonekana ya kike na nyingine ya kiume. Lakini zimeharibika vibaya sana. Bila shaka yule mwanaume ni Kambangwa yule. Mwanangu baba, mwanangu. Mwanangu nimeshamkosa. Pole baba. Mama mjumbe aliyesimama pembeni yao alizungumza. Donald, hebu nyamaza sasa kijana wangu nikueleze. Inawezekana huyo aliyekufa sio mzee Kambangwa. Mjumbe alizungumza maneno yaliyompa ahueni kidogo Donald. Donald alinyanyua uso wake na kumtazama mjumbe kwa umakini wa hali ya juu. Donald kijana wangu, ile simu nilokupigia wakati ule ilikuwa ni ya mtumishi wa Kambangwa. Alikuwa amekuja hapa kukutafuta akidai ya kwamba ametumwa na mzee Kambangwa, anakuhitaji wewe.
Sasa hizo maiti kama zimeoza si ya Kambangwa, kwa sababu mtu huyo ameagizwa leo hii. Donald alishangaa baada ya taarifa zile, na hata alipoitafakari maiti ile ya mwanaume aliyokutana nayo kule kwa Kambangwa, alijihakikishia kwamba si yenyewe baada ya kukumbuka mavazi ya maiti ile. Yalikuwa ni mavazi yale aliyovaa kijana aliyewafungulia mlango akiwa na Kambangwa siku ile. Mjumbe, umechukua namba za simu za huyo mtu alokuja? Bahati mbaya sana sikuchukua namba zake. Yeye ndiye aliyeondoka na za kwako. Kauli hiyo ilimchanganya Donald. Akajipiga kwenye komo la uso wake huku akiegemeza kichwa chake kwenye mto wa kitini alipokuwa amekaa. Ngoja nichaji simu yangu, alizungumza Donald baada ya tendo lile la kujinyanyua haraka sana kwenye kiti alipokuwa amekaa awali. Umeme umekata kijana wangu, umekatika. Si bure, kuna namna hapa mzee. Nenda pale dukani kwa Juma, nadhani atakuwa na jenereta. Mama mjumbe aliyeanza kuendelea na kazi aliyokuwa akiifanya awali alizungumza. Donald akatoka ndani humo kuelekea huko alipoelekezwa, huku kichwani akiwa na mawazo sana. Lazima niingie kwenye ile nyumba usiku niweze kumwangalia mwanangu. Alijiwazia hivyo ya kwamba lazima akaingia kwenye ile nyumba ya misukule. Ndugu yangu, hata kama ni wanaume, lakini sio kwenye kujipelekesha kwenye vitu kama hivi. Mzee Kambangwa aliendelea kumsubiri Shaibu ambaye tangu aondoke masaa yalizidi kukatika bila uwepo wake. Hata kule chumbani mkewe aliendelea kumsubiri mumewe. Kila alipoitazama simu yake kwa ajili ya kumpigia mumewe, mtandao haukuwa ukisoma kabisa. Masaa yalizidi kukatika akiwa ndani mule pasipo kutoka nje. Aliogopa kauli na vitisho vya mzee Kambangwa, hivyo aliona ni bora kujifungia hadi mumewe atakaporejea. Alipohisi njaa, akaufungua mlango taratibu kuelekea jikoni. Hapakuwa na chakula kingine alichopika zaidi ya supu ile ya asubuhi. Hivyo akachukua mkate ambao ulikuwepo ndani humo pamoja na maziwa, huku akiwa masikio yake kayategesha kwenye mlango wa chumba alichomo mzee Kambangwa, ambapo ili kutoka ni lazima mlango huo upige kelele tu. Mama huyo alikimbilia chumbani kwake mara baada ya kufanikisha kubeba chakula hicho. Alijifungia chumbani na kuanza kula. Alipomaliza akaketi kitandani akawa anasikilizia yanayoendelea nje, hususan na muda wa kurudi binti yake kutokea shuleni. Muda ulizidi kwenda, huku kila alipotazama simu yake bado neno emergency lilikuwa limeng'ang'ana katika mtandao wa simu hiyo. Hatimaye jua lilianza kuzama, lakini bado simu iliendelea vile vile. Mama huyo ilibidi ajinyanyue pale kitandani na kuelekea mlangoni akiwa na simu yake ameshikilia mkononi. Akaufungua mlango taratibu na kutoka nje. Akazipiga hatua za haraka haraka hadi ulipo mlango kutoka nje kabisa ya nyumba hiyo. Akatoka nje na kusimama akimsubiri binti yake arejee kutoka shuleni, kwani ndio ilikuwa mida yake. Kitu cha kushangaza, simu yake iliyopo mkononi mwake ilianza kumtetemesha na alipoitazama aligundua ya kwamba inaita. Akafurahi mno baada ya kukutana na jina mume wangu katika kioo cha simu hiyo. Akaandaa tabasamu kabla hata ya kupokea, kisha akaipokea simu hiyo. Hello my husband, umeniacha mpweke. Yaani huyu babu ananitishia tu, upo wapi bwana? Aliongea kwa sauti ya madeko, lakini ghafla hasira zikampanda baada ya kutokuisikia sauti ya mtu aliyekuwa akimtegemea, yani mumewe. Hasira zilimpanda zaidi baada ya kugundua kwamba ni sauti ya kike ndiyo ilikuwa ikimjibu kwa kumpatia salamu mara baada ya kujibibisha kwake kote, huku akiamini ampigiaye ni mumewe. Akaitoa simu hiyo sikioni na kuipeleka usoni, ambapo macho yake yalihakikisha mara mbili mbili ya kwamba namba ile ilikuwa ni ya mume wake haswa Bwana Shaibu. Mchomo mkali wa kimapenzi ukamchoma huku donge la hasira likamzidi kooni. Ina maana hajaacha tabia zake chafu za kutembea na wanawake wa nje? Lakini kwa nini mwanaume huyu ananifanyia hivi? Nimpe nini mimi aridhike? Alijisemea kimoyoni huku akiwa na hasira kweli kweli.
Akairudisha simu ile sikioni akiwa na lengo la kumtukana dada huyo aliyekuwa amepiga simu. Lakini ghafla akasikia sauti ya dada huyo kupitia kwenye simu yake iliyomfanya asitishe zoezi lile la kumporomoshia matusi dada huyo. Mimi ni muuguzi kutokea hospitali ya Temeke. Mtumiaji wa simu hii ni nani yako? Ni mume wangu, kuna nini? Mke wa Shaibu akajibu sambamba na kuuliza swali huku akiwa katika hofu kubwa sana. Tunaomba ufike hapa Temeke hospitali tafadhali. Daktari, kuna nini? Njoo, mumeo yuko hapa. Taarifa zile zilimchanganya mno mke wa Shaibu, kwani hakujua ni kipi kilichompata mume wake. Baada ya maelezo hayo, simu nayo ikakatwa. Jamani, mume wangu kimemkuta nini? Alizungumza huku akionyesha kuchanganyikiwa. Wakati huo huo, kabla hajafanya lolote, mara wingu zito likafunga angani na kusababisha giza kutanda katika mji huo. Wakati huo huo, gari la shule la binti yake likawa linawasili. Binti yake akashuka na kumkimbilia mama yake, akampokea na kuanza kuelekea naye ndani, huku mama huyo akiwa katika simanzi kubwa sana. Walifika sebuleni ambapo walisikia kelele kutokea jikoni mithili ya mtu alikuwa akigonga gonga vitu. Mama huyo akashtuka. Naam, akamshikilia binti yake vizuri. Hofu ilikuwa ni sehemu ya kelele zile, kwa kuwa ndani kulikuwa na giza mara baada ya umeme kukatwa kutokana na radi zilizokuwa zikipiga kwa nguvu nje. Miale ya radi hiyo ndiyo pekee zilizokuwa zikiruhusu mwanga upenye ndani humo kwenye giza pima sana. Baba, kwa kujihami, akaamua kupaza sauti kumwita mzee Kambangwa huku akiwa bado kamshika mwanae, lakini kimya. Hakuna lolote lililokuwa likitokea zaidi ya ukimya tu, maana hata zile kelele kule jikoni zikaacha. Akaishika simu yake na bila kuchelewa akairuhusu tochi ya ndani ya simu hiyo kuweza kuwaka. Ikawaka na kuweza kumsaidia kuona mule ndani. Alianza kuzipiga hatua za taratibu akiwa bado kamshikilia binti yake kupitia mkono wake wa kushoto, huku mwingine akiwa ameshikilia simu ile iliyoruhusu mwanga ndani mule. Bado radi ziliendelea kuambatana, migurumo mikali ilikuwa ikiendelea huko nje. Mama huyo alizipiga hatua za kunyata kuelekea jikoni. Mapigo ya moyo wake yalikuwa yakienda mbio sana. Kubwa zaidi lililokuwa likizidisha hofu yake ilikuwa ni zile kauli za Kambangwa ya kwamba anaweza kuua mtu. Mama huyo alifanikiwa kufika mule jikoni. Aliyatoa macho yake akitazama mtu aliyemwona jikoni humo akiwa amesimama huku kampatia mgongo. Hofu ilimwingia mama huyo baada ya kugundua kwamba mtu huyo si mzee Kambangwa kama alivyokuwa anafikiria awali. Alikuwa ni mwanamke tena mwenye nywele ndefu zilizoachia ambazo zilifunika mgongo wake wote. Mke wa Shaibu aliyakodoa macho yake akimtazama mtu yule ambaye alikuwa ni mgeni haswa katika mboni za macho yake. Wewe ni nani? Alijikakamua kumuuliza mtu huyo akiwa na hofu lakini kimya. Sinakuuliza wewe. Wewe ni nani? Umeingia kwa ruhusa ya nani humu ndani? Akalirejesha swali lile lile, ila safari hii alipandisha sauti kwa ukali kumwelekezea mtu yule ambaye kimuonekano hakuwa ni kiumbe wa kawaida. Radi ilipiga tena nje na kusababisha mwangaza mkali kuweza kupenya mahali pale, kabla kiumbe kile kijageuza uso wake kumtazama mama huyo aliyekuwa akimwongelesha. Ilikuwa ni kidogo tu mama huyo azimie kwa mshtuko mara baada ya kuona uso mtu huyo uliokuwa umezungukwa na funza. Akaachia ukelele mama yule, akitupa simu ile iliyokuwa ikimsaidia kutoa mwanga ndani mule. Hata hakuwa na muda wa kuchunguza imeangukia wapi, kwani alianzisha mbio akiwa amemshika mwanae kutoka jikoni mule, akizipiga kelele zile. Kelele zile zilimshtua mzee Kambango mule ndani alipokuwa amepumzika, ambaye muda wote hakuwa na raha. Mawazo yake yalikuwa ni kwa Donald tu, kumfikisha kiasi cha kutokutamani kuingiza chochote kinywani mwake tangu alipofanya hivyo asubuhi. Alishtuka mno mzee Kambangwa. Hapo ndipo mapigo ya moyo wake yalianza kumwenda kasi. Taa nyekundu iliyoashiria hatari ikawaka katika kichwa chake. Mama, mama, we mama, aliita mara tatu baada kuto kuzisikia kelele zile tena. Kimya kikawa kimetawala. Mzee Kambangwa hakusikia lolote wala kuitikiwa kwa kuita kwake kote kule. Alijinyanyua pale kitandani huku akitoa shuka mwilini mwake, akasimama akiwa na nguo ya ndani.
Radi bado ziliendelea kupiga kupitisha mwanga ndani mule, huku ngurumo zikiendelea huko nje ambazo taratibu zilikuwa zikisindikizwa na mvua ya wastani. Kuna nini? Mbona giza? Ina maana umeme umekatika. Na huyu Shaibu atakuwepo wapi mpaka sasa hivi? Pumbavu sana. Alijiongelesha kimoyomoyo huku akizipiga hatua za polepole kuelekea mlango wa chumba hicho. Alifanikiwa kuufikia na kusaidiana na mwanga wa radi uliokuwa ukimulika na kuzima ndani humo. Akaufungua taratibu ule mlango. Alifanikiwa kutoka nje ya chumba hicho huku akitembea kwa tahadhari mzee Kambangwa kujaribu kuchunguza nini kimetokea katika nyumba hiyo. Kwa mwendo ule ule wa taratibu akafanikiwa kufika sebuleni ambapo alizisikia kelele za mtu akilia kwa kwikwi iliyochanganyika na uoga. Alishtuka mzee Kambangwa, akasimama, akaanza kuangaza macho yake kila kona ya sebule hiyo. Akiwa bado amesimama eneo hilo, akiendelea kutupia macho yake sehemu mbalimbali ya sebule hiyo, alizisikia hatua za mtu zikimfuata kwa kasi nyuma yake. Kambangwa akageuka kwa kasi huku akiwa ameandaa ngumi. Alipogeuka, hola, hakuna mtu. Hakuweza kumwona mtu yoyote. Mapigo ya moyo wake yalizidi kwenda mbio mzee Kambangwa. Kasi na mapigo ya moyo yakaongezeka. Bado aliendelea kuzisikia kelele zile sebuleni pale ambazo zilimchanganya sana mzee Kambangwa. Aligeuza uso wake pale alipohisi kelele zile zinatokea. Akaanza kuzipiga hatua kuelekea mahali hapo. Kadiri alivyokuwa akizidi kusogea eneo ambalo kulikuwa kuna kelele zinasikika, hatimaye akafika mpaka eneo hilo. Baada ya mwanga uliotokana na radi kumulika ndani humo, Kambangwa aliweza kumwona binti mdogo akiwa ameketi kitako kwa kuikumbatia miguu yake, huku akiwa amekilaza kichwa chake akitoa kilio hicho cha kwikwi. Kambangwa hakuweza kumtambua ile binti kwa kuwa nywele zake zilikuwa ndefu, ziliweza kufunika uso wake kutoka kichwani hadi kufikia chini zilipogusa sakafu. Kambangwa akabaki amemkodolea macho yule binti ambaye alitamani kumjua ni nani. Kabla binti yule hajanyanyua uso wake, sauti nzito yenye vitetemeshi ikasikika kutokea nyuma ya mzee Kambangwa, huku harufu nzito ya uozo ikatawala eneo lile. Baba Adija. Kambangwa aligeuka kwa kasi sana, huku mapigo ya moyo wake yakiendelea kwenda kwa kasi mno. Kambangwa aliyakodolea macho yake kutazama kiumbe kilichosimama mbele yake, ambacho alikiona live bila chenga kupitia miale ya radi iliyokuwa inamulika mfululizo mule ndani. Naam, alikumbuka vyema sura hiyo, kwani usiku mmoja nyuma kiumbe kile likiona nyumbani kwake baada ya kufanya maangamizi ya mfanyakazi wake pamoja na mwanadada Helen. Kambangwa alijua fika siku ile ilibidi naye aondoke, ila kutokana na uwezo wa kizizi alichopewa na Donald kiliweza kumiliki nguvu za kiumbe kile, lakini leo mizizi ile hakuwa nayo tena. Unafikiri angefikiria nini zaidi ya kifo? Hakuna. Kambangwa akasema nimekwisha. Kambangwa akajisemea huku jasho zito likimtoka kwa kasi likitiririka sehemu mbalimbali za mwili wake. Upande wa pili nako, kipindi yale yakiendelea kwa Kambangwa, Donald naye alikuwa akivizia wenyeji wake walale ili akafanye kazi yake ya kuchunguza kwenye nyumba aliyokuwa akiishi ambayo ilizuiliwa na serikali, si tu kuingia bali hata kuisogelea. Baada ya kuhakikisha mjumbe na mkewe wapo bize chumbani kwa mazungumzo yao binafsi, huku watu wengine waishio katika nyumba hiyo pia wakiwa vyumbani mwao baada ya mlo wa usiku kupita, Donald alijinyanyua taratibu kutoka sebuleni alipokuwa ameketi, alipokuwa akipoteza muda kwa kutazama runinga. Eneo hilo lilikuwa tofauti na lile alipokuwa Kambangwa, kwani hali ya hewa ilikuwa shwari kabisa pasipo na mawingu yoyote wala dalili, hivyo hapakuwa na ulazima wa umeme kukatika. Donald alianza kupiga hatua hadi ulipo mlango wa kutokea uani. Akafungua mlango taratibu, kisha akaurudisha baada ya kutoka. Donald alianza kupiga hatua za chapchap kuelekea upande ulipo nyumba ile aliyopotelea binti yake ndani yake. Yaani hapa kwa kiufupi Donald anaenda kuyafata matatizo. Muda haukuwa umeenda sana, hivyo hata wafanyabiashara bado walikuwa wakiendelea na biashara zao. Kilichompa Donald ujasiri kuendelea kufanya lile alilokuwa amedhamilia muda huo ni kutokana na giza lililozunguka nyumba hiyo, ambapo kulisababisha sehemu kubwa ya nyumba hiyo isiweze kuonekana vizuri. Donald aliamini kabisa hakuna ambaye angeweza kumwona akiingia katika nyumba hiyo. Kwa kujificha ficha, Donald alifanikiwa kufika katika uwanja wa nyumba hiyo. Alisimama kwa muda huku akiweka ishara ya msalaba katika mwili wake kuomba ulinzi wa Mwenyezi Mungu, maana kuingia kwenye nyumba yataka moyo. Baada ya kuhakikisha hilo limeenda vizuri, Donald akaingiza mkono wake mfukoni. Alipotoa alitoka na dawa ambayo alipewa na shemeji yake ambaye ni mganga, anaitwa Rashidi. Dawa hiyo ambayo itaweza kumweka mbali na viumbe vile vya ajabu. Akaishikilia mkononi na kuanza kujiongea kuusogelea mlango mkubwa wa kuingilia ndani ya nyumba hiyo. Ndugu yangu, hapa mimi hata unipe dawa sijui kutoka kwa mganga gani huko siwezi kuingia. Yaani uniwie radhi tu. Yaani hata kama mtu namdai alafu akakimbilia akawa anaishi kwenye nyumba hii, hakika nitamsamehe. Donald aliufikia mlango hiyo nyumba. Alizishusha pumzi ndefu hata kabla hajaunyanyua mkono wake na kuushikisha kwenye komeo la mlango huo. Donald alishtushwa na kufuli lililokuwa likining'inia kwenye mlango huo. Lilikuwa ni kufuli kubwa ambalo lilifungwa na wanausalama baada ya kumaliza uchunguzi wao wa mauaji ya Sile Mafia. Nimefeli, akajisemesha Donald huku akilichezea kwa utulivu kwa kulivutavuta lile kufuli. Akaliachia huku akiwa ameghadhibika kweli kweli. Akiwa anawaza afanye nini Donald kuweza kuingia ndani mule, ndipo taswira ya mlango wa uwani ikamjia. Aliukumbuka vyema mlango huo ambao siku zote huwa haufungi vizuri, kwani hufungwa ndani kwa kutumia komeo, hivyo kwa kusukuma kwa nguvu unaweza ukafunguka. Tumaini jipya likajengeka katika uso wake Donald, akatabasamu kabla ya kuzianza hatua za haraka haraka kuelekea mlango wa uwani. Alifanikiwa kuufikia, akauvamia na kuanza kuusukuma. Mlango ulionyesha ugumu, kwani kadiri alivyojitahidi kuusukuma hakuna majibu yoyote yaliyopatikana ya kumridhisha Donald. Japokuwa ilikuwa ni usiku, lakini jasho lilikuwa likimtoka mithili aliyemulikwa kwa mwanga wa jua mchana wa saa 7. Donald aliamua kubadilisha mbinu ya kuendea mlango huo. Alirudi nyuma kwa kasi kisha akauvamia mlango kwa nguvu sana. Alifanya hivyo takribani mara 4 hadi pale misumari iliyokuwa imeshikilia komeo hilo kwa ndani ilipoachia na mlango kafunguka. Alishusha pumzi huku akifurahi baada ya kufanikisha hilo. Akajifuta jasho usoni kupitia t-shirt iliyokuwa ameivaa mwilini mwake Donald. Akatoa simu yake iliyokuwa mfukoni na kuishikilia mkononi. Akawasha tochi iliyomo kwenye simu hiyo. Mwanga kutokea kwenye simu hiyo ukamwezesha kuona vizuri kabisa ndani humo. Donald alianza kuzipiga hatua za polepole huku mkono mmoja akiwa amebeba simu na mkono mwingine akashikilia ile dawa aliyopewa na Rashidi. Alifanikiwa kuingia kabisa ndani ya nyumba hiyo. Alianza kuelekea chumba kile ambacho kilikuwa hakiruhusiwi kufunguliwa. Akafika. Alimulika mlangoni hapo ambapo alikutana na komeo tupu bila kufuli likiwa limefungwa. Alitabasamu. Akanyanyua mkono wake kulishika komeo hilo. Akalifungua. Ghafla upepo mororo kutoka kwenye chumba hicho ukampita pale mlangoni. Akiwa anaendelea kushangaa hali hiyo, mara tochi yake ya simu iliyokuwa ikimpatia mwangaza ikazimika. Haikupita muda mrefu simu pia ikazima. Lilikuwa ni tukio la ajabu sana, kwani simu ilikuwa ina chaji 95% lakini ikazima. Akajaribu kuiwasha lakini haikuwaka. Wakati huo huo, mlango ule aliokuwa ameingilia ukajifunga. Donald akabaki ameduaa asielewe kile kilichokuwa kikiendelea. Pumbavu we Donald, si uliingia mwenyewe, acha kikukute. Donald akazianza hatua za haraka haraka kuelekea kwenye mlango ule. Akaufikia, akaushika kuuvuta ili aufungue atoke nje, lakini haukufunguka kudadadeki. Mapigo ya moyo wake yakaanza kuongezeka baada ya kitendo hiko, huku jasho nalo likizidi kumchuruzika kwa kasi mwilini mwake. Akatoka mlangoni hapo na kuzipiga hatua hadi katika mlango wa chumba kile alichoamini binti yake huyo yupo humo ndani. Bado alikuwa akipumua juu juu kwa hofu sana Donald. Akaingia ndani ya chumba kile.
Cha ajabu, mara baada ya kuingia tu, taa za nyumba za jirani ambazo zilikuwa zikiruhusu mwanga kuweza kupenya ndani ya chumba hicho zikazima ghafla. Giza totoro lilikuwa likitawala katika chumba hicho. Donald akapapasa ukutani kwa kubahatisha bahatisha kufanikiwa kuiona switch ya taa ya chumba hicho. Akaiwasha. Hola. Hakuna badiliko lolote lililotokea. Ni wazi umeme haukuwepo wakati huo. Akiwa anataka kurudi alipotoka, mara mlango kajibamiza kwa nguvu mpa, kisha komeo likasikika kwa nje likijifunga kwichi kwichi kwichi. Toba Donald, uliyataka. Basi bwana Kambangwa naye kule nyumbani kwa Shaibu bado alikuwa akikiangalia kiumbe kile cha ajabu akihitaji huruma yake. Nisamehe, nimejua makosa yangu, naomba unisamehe. Kambangwa alizungumza huku akilia, bado jasho likivuja katika mwili wake kama maji yateremkayo mlimani. Kiumbe kile bado kilizidi kumwangalia Kambangwa kwa hasira bila kuzungumza lolote. Kiumbe kile kikaanza kupiga hatua kumwelekea Kambangwa. Akasimama baada ya kufika karibu naye. Unazisikia hizi harufu kutoka katika mwili wangu? Unaona hawa funza katika mwili wangu? Je, unaona mauaji ninayoyatekeleza? Yote hivyo sababu ni wewe. Umefanya dunia kuwa sehemu si salama tena. Miaka mingi iliyopita nilikuwa binadamu wa kawaida na nilikuwa binadamu mwenye huruma, lakini ukaiharibu huruma yangu na kunitengeneza hivi nilivyo. Hakika sitokuacha Kambangwa, sitokuacha wewe na wale wote wanaoendelea kutumbua mali ambazo zimetokana na hivi nilivyo. Kiumbe hicho kilizungumza kwa ghadhabu iliyoambatana na sauti yake iliyokuwa ikitoka na mwangwi. Kambangwa hakuwa na la kufanya zaidi ya kuomba tu msamaha. Kambangwa, Kambangwa, umenikosea sana na bado unapanga mipango ya kwenda kwa mganga kunidhuru. Kambangwa, ni binadamu aina gani wewe? Hupaswi kuishi kabisa. Dunia inaweza kuwa salama bila wewe, maana una faida duniani wala ahera. Hauna utu Kambangwa. Nikuhakikishie tu kuwa huyo unayemtegemea akupeleke kwa mganga yupo kwenye mikono yangu. Hawezi kuchomoka yeye wala wewe. Unamwona binti yule? Kiumbe kile kikauliza swali hilo huku kikinyosha mkono wake kumwonyeshea binti aliyeketi pale sakafuni akiwa kajinamia huku akilia. Kambangwa akageuza shingo yake kuweza kutazama aliponyoshewa na kiumbe kile. Kiumbe kile kiliendelea kuzungumza mara baada ya Kambangwa kugeuza shingo yake kumwangalia binti yule. Yule ni binti yako kabisa wa kumzaa mwenyewe. Filomena, wewe ndiye uliyemfanya awe kiumbe wa namna ile. Kambangwa alizidi kumkodolea macho binti yule aliyeelekezwa kwamba ndiye binti yake wa mwisho Filomena. Filomena. Kiumbe kile kikaita kwa sauti kuu. Binti yule akanyanyua uso wake taratibu kabisa, hatimaye uso wote ukanyanyuka na kuanza kuyaelekeza macho yake kwa Kambangwa aliye katika hofu kubwa sana. Kupitia tena mwanga wa radi ambao uliendelea kupiga mfululizo, Kambangwa aliweza kumwona binti yule ambaye sasa hakuwa na sura ya kibinadamu tena. Filomena bado aliyeangaza macho yake kwa hasira kumtazama Kambangwa aliyesimama mbele yake akitetemeka. Nisamehe. Kambangwa akazungumza huku akiikinga mikono yake kuomba msamaha. Filomena, muangamize, sio kumwonea huruma huyo. Kiumbe kile kikaamuru. Binti yule aliyeketi pale chini alimtazama Kambangwa ambaye ndiye babake mzazi. Wakati huo hayo yote yakitokea, mke wa Shaibu pamoja na binti yake walikuwa wamejikunyata katika moja ya pembe ya nyumba hiyo karibia na mlangoni, wakishuhudia yote baada ya kukimbia kutoka kule jikoni na kukuta mlango umefungwa. Kiumbe kile Walichokutana nacho kule jikoni, ambacho ndicho hicho kilichokuwa kikimwamuru binti yake amwangamize Kambangwa, hakikuwa na haja ya kuwadhuru kwa kuwa hawakuwa na hatia yoyote, hivyo kiliwaacha na kuanza kumfuatilia Kambangwa tu. Filomena alisimama, alimsogelea baba yake. Mzee Kambangwa kadiri alivyokuwa binti huyo akimsogelea ndivyo alivyokuwa akikumbuka tukio la kumwingilia. Nafsi yake ilimsuta mzee Kambangwa kwa unyama ule ambao aliufanya kwa binti yake. Kambangwa akawahi kuinama chini kupiga magoti kabla Filomena hajamfikia. Binti yangu, hakika najutia kosa langu, nisamehe sana binti yangu, nisamehe. Kambangwa pale chini alianza kuomba msamaha huku akilia kwa kwikwi. Filomena akasimama mbele yake, akagandisha mikono yake yenye kucha ndefu aliyoiweka ishara ya kumdhuru Kambangwa, naye machozi yalianza kumtoka. Filomena, mwangamize, mwangamize. Kiumbe kile kikazidi kumsisitiza binti yake aweze kumwangamiza mbaya wao, lakini Filomena huruma ikamwingia. Wanasema damu ni nzito kuliko maji na zimu likujualo halikuli likakuisha. Basi hilo likajidhihirisha kwa Filomena aliyesimama mbele baba yake huku akilia pasipo kufuatisha alichoamrishwa na mama yake. Hatimaye Filomena aliamua kufanya maamuzi magumu. Ndiyo, yalikuwa ni maamuzi magumu. Msikilizaji, maamuzi gani hayo magumu? Ya kumuua baba yake au ya kupingana na mama yake? Usikose kuweza kujua Filomena huyu binti alichukua maamuzi gani juu ya baba yake. Niliyekusimulia simulizi hii inaitwa Anko J_ pale Instagram.